Idi Mubaraka, takabalallahu minna wa minkum. Karibu, hii ni Ayoma Media, tunaizungumza Idi Mubaraka, takabalallahu minna wa minkum, atukubalie Mwenyezi Mungu mimi na wewe.
Unajua maana yake hiyo, takabbal minna wa minkum. Ayoma kuongezea mshahara, una kitu.
Tupo ndani ya Mwanza Rock City na hapa kwa tarehe 14 kutoka kuna mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya wenyeji Singida Fountain Gate Football Club dhidi ya Young Africans Sports Club kutokea Dar es Salaam. Ya timu angalia na kukuletea matukio muhimu kabla. Nipo na ofisa habari na mawasiliano wa Singida Fountain Gate Hussein atuele matatu jenda kutizama ya mchezo huo muhimu wa ligi kuu ya NBC. Naitwa Jadu, waweza niita mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo. Hii ni Ayoma Media, karibu tuzungumze naye Hussein Masanza. Salamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Sasa ndo Idi Mubarak sasa.
Mina alfaidina. Tumeambiwa tusitumie mina alfaidina, lakini hiyo ndo jepesi.
Asema ukiniona sina, ukiniona kimya.
Ujue ukiona kimya ujue sina.
Sasa wewe upo kimya au unaongea?
Mimi alhamdulillah Mwenyezi Mungu kumaliza salama mwezi wenye neema zake, na kama unavyoona Ramadhani bwana, tunaambiwa Waislamu sumu taswihu, fungeni mtapata afya.
Fungeni mtapata afya.
Kwa hiyo tunaamini funga zetu zimepokelewa, lakini tunaamini pia afya zetu zimeimarika insha Allah.
Na Rock City imekupenda Mwanza, ni kweli afya imeimarika.
Karibuni sana Mwanza.
Hivi ile wazo lako ambalo umepeleka uongozini bado linachakatwa au lishapitishwa?
Lipi hilo?
Wazo la kusema kwenye neno Singida pale, maana Singida zishaanza kuwa nyingi.
Ya mawazo, niliwasilisha mawazo mengi, lakini mawazo makuu mawili ambayo ndo niliona ni share na watu. La kwanza nilisema kama itawapendeza bodi na wakurugenzi, sababu nilikuwa kwenye kikao, tuondoe Singida pale, ibaki Fountain Gate. Na sikusema hivyo kwa kukurupuka, nilisema kwa sababu nimeona timu ya Singida Fountain Gate sasa hivi inamilikiwa na Japhet Makau ambaye ndo rais wa klabu na mwekezaji. Japhet Makau ni mkurugenzi wa taasisi za Fountain Gate. Taasisi za Fountain Gate na niseme tu miongoni mwa taasisi kubwa sana ambazo zinaheshimu na zinauendeleza mpira wetu Tanzania ni Fountain Gate. Yaani baada ya Azam inakuja Fountain Gate kwa sababu Fountain Gate inamiliki academies nyingi sana za vijana, inamiliki timu ya wanawake, wasichana wadogo na wasichana wa rika la kati, inamiliki sasa hivi timu ya wanaume na timu zote mpaka za watoto. Kuna program mpaka za watoto miaka 5, 7 wanakuza na wanauza sana nje, wanawapeleka nje kwenda kucheza mashindano mbalimbali. Kwa hiyo unaona kabisa kuna userious sana kwenye taasisi hii kwenye kuendesha michezo, na walichofanikiwa au tulichofanikiwa Fountain Gate kama taasisi ni kutengeneza michezo na elimu, yani kuoanisha hivi vitu viende pamoja, kwamba sera ya kampuni au taasisi ni michezo pamoja na elimu.
Mlichofanikiwa.
Kwa hiyo watoto wanasoma huku wanafanyaje? Wanacheza mpira na kukuza vipaji vyao. Sasa mimi wazo lilitoka wapi? Baada ya kuona vurugu zimekuwa nyingi, mara kule Singida sijui tulisikia kwanza itakuwa Leopard sijui mara leo Black Stars, tukagundua kumbe, na mimi natazama mbali, mimi naangalia Ihefu, siangalii kama Singida Black Stars, naangalia kama Ihefu sababu Ihefu wameonesha na sasa hivi wamedhihirisha kwamba wao walitamani kuwa Singida Big Stars.
Singida Black Star. Unaangalia kama Ihefu
Mtaona cha kwanza baada ya kupata wawekezaji wapya wakaja Singida wakachukua wachezaji karibia 4, 5, 6 kwa pesa nyingi. Kwa maana yake tulikuwa tunawatamanisha, yani walikuwa wanapenda vile Singida tunafanya. Kama haitoshi hata jina la Ihefu tena wamelikataa sasa hivi. Wanajiita Singida Black Stars.
Black Star.
Walitamani kujiita Singida Big Stars, naamini hivyo. Lakini baada ya kufuatilia masuala ya usajili na nini, naona wakakutana na shida. Kwa hiyo pale Bigi wakatoa, wakaeka Black. Kwa hiyo mtu akisema Singida Black Stars na Singida Big Stars ni kama vinaendana. Kwa hiyo tumewa inspire Ihefu na tunajivunia kuona kuna vilabu tumevi-inspire na vinaenda njia zetu, na inshallah naamini watafanikiwa. Kwa hiyo nilifikiri na nikaona kwa sababu imeshakuwa hivyo, tunaelekea mwishoni mwa msimu, pengine taasisi inaweza kafikiria upya namna ya kuoanisha majina ya club zake, kwa sababu sasa kuna club karibia 4 ndani ya taasisi. Sasa hii Singida Fountain naona kama inajitenga na wenzake. So nikafikiri ni shauri uongozi kwamba badala ya kuita Singida Fountain Gate Football Club, kwanza refu, alafu pili kwa sababu naona tunaelekea kuhamia Mwanza, pashatupenda kama mnavyosema, Inawezekana vipi timu ikaitwa Singida afu inakaa Mwanza? Unaelewa eh? Yaani inakuwa hai make sense. Sasa ili vitu viende vizuri na kuepuka kuwachanganya mashabiki wetu, lakini pia kuepuka kujibana bana. Unajua timu ukishaanza kuita jina la mkoa unakuwa unajibana kwenye mkoa ule. Kwa ni bora ikaitwa Fountain Gate ili shabiki yoyote ambaye yuko Mwanza, yuko Singida, yuko Dodoma, yuko Arusha, yuko Dar es Salaam aone kabisa ni sehemu ya timu hii, akiamua kuisupport na isupport. Mimi nakumbuka kipindi Singida, hii Singida huko nyuma ilikuwa watu wa Singida ndio peke yao wanaonekana ndio wenye timu. Kienda sehemu nyingine wale wa Singida, wale wa Singida. Sasa ile kidogo kwenye timu ilikuwa kidogo inaleta shida. Lakini naamini uongozi utasikiliza na naamini watafanyia kazi, na ikiitwa Fountain Gate Football Club ita make sense zaidi.
It makes sense. Hapo nimekuelewa vizuri. Semaji, hapo nimekupata. Hapo nimekupata. Semaji, kikubwa ni kuelekea katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Mtakuwa wenyeji wa Young Africans Sports Club. Nataka kwanza kabla tujafika huko uniambie kwanza utayari na utimamu wa wachezaji wa Singida Fountain Gate kuelekea mchezo huo upoje?
Ya kwanza, hiyo si mechi tu ya kawaida. Hii mechi ni ajenda.
Okay.
Ni ajenda katika ajenda zetu zile 10 ambazo tulizitambulisha. Tuna ajenda 10 za Julio. Yes, ni ajenda ambazo tulisema kila mechi ya ligi kuu iliyobaki tangu tumemkabidhi kazi hii kocha Jamhuri Kihwelo. Ni ajenda na kila ajenda ina mpango mkakati wake. Kwa ajenda ya kwanza ilikuwa ni mechi dhidi ya Namungo, tulicheza hapa hapa CCM Kirumba, tukapata ushindi. Watu hawakuamini kama Singida tungewafunga Namungo baada ya mfululizo wa matokeo mabaya. But tulicheza na Mtibwa ambao walikuwa hoi hai wakatufunga hapa 2, tukacheza na Azam FC wakatufunga 1. Kwa kuna kuja kucheza na Namungo watu kadiria Singida. Lakini tulivyosema hizi ni ajenda na tunazitaka kweli kweli, watu wakaanza kuona mabadiliko. Tukashinda mechi ngumu, mechi muhimu dhidi ya Namungo, na sasa tumemaliza ajenda zile, tupo katika ajenda namba 2. Ajenda namba 2 ni kubwa, ni ajenda nzito kweli kweli. Tunaenda kucheza dhidi ya klabu ya Yanga tarehe 14 mwezi huu, maana yake ni Jumapili tu hapo kesho kutwa insha Allah. Kwa ujumla mechi ngumu hiyo.
Wachezaji wenyewe wakitizama wenyewe hali yao ipoje?
Mechi. Unajua shida, unajua ugumu wa hii mechi unakuja kutokana na aina ya mpinzani ambaye tunaenda kucheza naye. Yanga sasa hivi ni kama wamejipata fulani hivi. Unacheza na timu ambayo kuanzia wachezaji mpaka viongozi wote wana hasira ya kupambana. So haitakuwa nyepesi. Na ukiangalia hata quality ya Yanga, mwendelezo wao sasa hivi katika mashindano ndani na nje ya nchi, umeona kabisa uko katika kiwango bora kweli kweli. Wanapata matokeo mazuri, wana challenge ya timu kubwa, wanashinda mechi ngumu. So ni kama tayari timu ambayo ina winning spirit ambayo ipo ndani yao na hawawezi kukubali kupoteza kila mchezo kirahisi. Sasa huyo unakutana naye ametoka huko, ameshafanya mabala yake, ndo anakuja tena hapa. Na bahati mbaya nyingine ambayo tuko nayo hapa Mwanza. Hapa Mwanza ni kijani na njano kweli kweli.
Hapa zimetapakaa hapa.
Yaani kila mtaa unaopita hapa ni kijani na njano. So tuko nyumbani lakini tunaanza kujiona kama tuko ugenini kutokana na wingi wa mashabiki. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ngumu kusema kweli, lakini mechi ambayo lolote linaweza likatokea. Mpira wa miguu uzuri wake bwana, na ndio maana ukawa mpira wa miguu mchezo unaopendwa. Mazingira yote yanaweza kaonekana kwamba huyu bwana ndo ataenda kushinda hii mechi. Lakini dakika 90 zikatoa majibu tofauti. Nani alikuwa anaamini Yanga angeweza kumsumbua Mamelodi Sundowns? Kila mtu alikuwa anasema kwamba bwana Mamelodi Yanga shughuli yake imeishia hapo, lakini umeona mbilinge mbilinge zilivyokuwa mpaka mwisho, malalamiko yamekuwa mengi, quality ya Yanga imeonekana. So ni mpinzani na nao sisi tunaamini kwa mechi hii pamoja na wachezaji wetu kujitoa, tajitoa kweli kweli, maanake kitakachoenda kutupa sisi ushindi ni ile hali ya wachezaji kujitoa. Lakini tukisema kwa quality, Yanga ametuzidi quality kusema kweli. Tukisema kwa mafanikio, Yanga ametuzidi mafanikio. Kwa experience, Yanga ametuzidi experience. Lakini wachezaji wakijitoa kama wachezaji wa Tabora walivyojitoa dhidi ya Singida juzi wakapata matokeo, tunaamini na sisi tukijitoa vizuri mechi tunaenda kushinda mapema tu.
Mfululizo wa matokeo mazuri wa Young Africans kwenye ligi FA, lakini pia hata ligi ya mabingwa barani Afrika unawapa hofu kwa asilimia kadhaa kwenda kuelekea mchezo huu.
Hautupi hofu, unatupa hali ya tahadhari zaidi, kwa sababu tunajua tunaenda kucheza na mpinzani mgumu. Kwa hiyo kwenye mpira ukisema na hofu ni kitu cha kwanza ambacho kinaenda kukupoteza katika kwenda kutafuta matokeo. Kwa hiyo hofu haipo, na bahati nzuri ambayo tuko nao wachezaji wetu wengi wao wana experience pia. Wengine wameshacheza huko huko Yanga, wameshacheza vilabu vikubwa, ni wachezaji ambao ni wazoefu na mechi ngumu. Kwa hiyo tunaamini experience yao na ujasiri wao, lakini na morali ambao wanaipata kulingana na aina ya mechi. Unajua kuna aina ya mechi bana zinatoa morali hata kwa wachezaji. Yaani mechi yenyewe tu, hata mwalimu hahitaji kuongea sana, viongozi hahitaji kuongea sana. Mechi tu yenyewe inampa mchezaji morali kuonesha uwezo wake. Yule Kazadi yule, Francis Kazadi, mechi kama hizi ndo anakuwa anabadilika kabisa.
Francis.
Kwa hiyo tunategemea kuona Kazadi akiwa kwenye full potential akatupatia matokeo. Habib Kiombo anapenda kuonekana kwenye mechi kama hizi na yuko tayari, tunamshukuru Mungu yuko fiti. Ukiangalia mchezaji wetu mmoja mmoja wote Wanaweza kufanya chochote katika mechi kama hizi. Kwa hiyo hatuna hofu, lakini tunajua ni mechi ngumu na tunaenda kwa tahadhari zote.
Semaji, tutazungumza sana, bado siku zipo, tutazungumza mengi na maswali mawili tu ya mwisho. Na kwenye maswali yangu usiniulize kwa nini. Wewe jibu tu. Wewe jibu tu. Hata usiniulize kwa nini. Ukiamshwa usingizini hivi sasa, kwa kweli binafsi, Simba na Yanga, chagua mpinzani wa kucheza naye leo hapa. Utaanza na nani? Yaani wewe utamchagua nani? Simba na Yanga.
Umesema siku hizi kwa nini?
Usiniulize kwa nini, wewe chagua moja alafu twende uwanjani.
Mechi zote kubwa hizo. Kucheza na Simba mechi kubwa, kucheza na Yanga mechi kubwa. Yoyote.
Mbona yoyote semaje?
Yoyote, lakini ambao wanacheza na Simba sasa hivi wana kismati kweli kweli. Kwa sababu sasa hivi Simba, ndugu zangu, mpira bwana ni mchezo wa wazi sana. Simba hali yao mbaya. Sisi Singida tulikuwa tuna hali mbaya, lakini bahati nzuri Singida tofauti na timu nyingine. Singida sisi tunasema jamani tuna hali mbaya, tunadaiwa, tumeshindwa hiki, tumeshindwa. Tunasemaga. Si ndio watu wanatusema lakini tunasema. Hatufichi aibu zetu, tunasema kwa sababu tunataka kujirekebisha kwenda mbele. Lakini Simba walikuwa wanaficha ficha. Sasa mambo yanaanza kuwa hadharani. Na unaona Simba inaanza kupoteza matokeo kwenye mechi muhimu sana. Unaanza kusikia maneno maneno mengi, hali inaonekana haiko shwari Simba. Kwa hiyo jana Zaka za kazi aliniambia, Masanza, kwenye mpira hakuna mambo ya huruma, adui muombe njaa. Wanachopitia Simba kama ni kweli, mimi natamani iwe hivyo hivyo, ndo anasema yeye Zaka. Lakini mimi naonea
Wewe unaonea huruma.
Naonea huruma, lakini naamini watakaa sawa, na waombea wakae sawa ili waweze kuwa kwenye potential nzuri. Tukikutana tunashindana kwa potential. Yaani sije kaonekana bwana Simba yenyewe sasa hivi mbovu ndio maana mmeipiga, hapana. Tutamani Nzuri.
Hamtaki. Lakini ukiwekewa Simba Yanga, wewe unaenda.
Kwa sasa hivi hakuna timu ambayo inatamani kukutana na Yanga. Huo ndio ukweli. Kifootball kabisa. Hakuna timu ambayo inafikiri mechi ya Yanga ni rahisi. Mechi ya Yanga ni ngumu kweli kweli. Lakini sasa hivi watu wakitazama Simba, wakiangalia Simba imefungwa na Tanzania Prisons, timu za daraja la kati kabisa. Simba imefungwa na Mashujaa, timu za daraja la chini hizo ndio kama timu za kina Chukuchuku.
Okay.
Sawa. KMC hizo. Kwa hiyo mtu anaona kumbe Simba sasa hivi ni kibonde, inawezekana. Katika hali ya kawaida. Simba na Yanga sasa hivi mtu anatamani kukutana zaidi na Simba kuliko Yanga. Si ndio? Kwa hiyo Simba bwana, bahati mbaya sasa. Singida tumeshacheza nao mechi zote. Tumecheza nao home and away. Kwa hiyo mimi natamani inshallah panapo majaliwa tukimaliza mechi yetu na Yanga hii ya tarehe 14 na tukamaliza mechi yetu ya tarehe 18 kule Singida na Singida. Mpira huu na Singida.
Kamaliza mechi na Singida na Singida kule Singida.
Singida, ehe. Natamani niongee na kocha, ikiwezekana tuombe mechi ya kirafiki na Simba Sports Club.
Unaitamani.
Angalau tucheze mechi ya kirafiki na sisi tujipime. Tujipime na Simba, tujipime uwezo wetu na vitu kama hivyo. Natamani kwa sababu hatuwezi kukutana nao tena sasa hivi. Kwenye FA huku wote tumetupwa nje. Kwenye ligi tumeshamalizana. Tutakutana wapi?
Kwani hata yeye kashamalizana?
Mapinduzi tumeshamalizana. Kwa sasa hivi hatuna sehemu ambapo tunakutana tena na Simba katika msimu huu.
Natamani ungecheza mechi ya
Mechi ya kirafiki hivi hivi kabla maji hajapoa.
Sasa tumalize semaje? Chukuchuku, Babu Zaka.
Mimi natamani kabla hujaenda kwa Chukuchuku, natamani sana kwa ushauri Ahmed Ally angepewa likizo.
Semaji.
Kabisa, angepewa likizo kwa sababu kazi anayoifanya kwa sasa hivi itamtoa roho.
Kazi ngumu kweli kweli.
Ngumu kweli kweli. Yaani kashajaribu mbinu zote sasa mpaka kashachoka. Kwa hiyo ili kuendelea kumtengenezea morali ya kazi, sio kashangaa kesho na Mungu asikia kama mtu kajiuzuru. Kwa hiyo bora wampe likizo hata wiki mbili apumzike. Idara ya habari inaweza ikafanya kazi kwa kupitia maafisa wake. Huu na ushauri wa kibrother, na mshauri kama brother
Sema sasa kuna mechi ngumu ya dabi ya Kariakoo.
Ndo nasemaje, apumzike kwa sababu asipopumzika atapoteza hata morali ya kufanya kazi. Mimi nafahamu, nasema haya sisemi hivi kwa kumuongelea vibaya. Nasema haya kwa sababu naelewa. Mimi nishatamani kuacha kazi kama mara tatu mpaka sasa hivi kutokana na pressure ambazo nazipata kwenye timu. Kwa hiyo naelewa situation anayopitia. Sasa kama mimi tu Singida napata pressure hiyo, vipi yeye Simba na hali ambayo iko namna hiyo? Kwa hiyo kama uongozi wa Simba unamuonea huruma kijana wao, wampe kalikizo hata kwa wiki mbili, asiguse kabisa mambo ya mpira, akae kimya na familia yake, abonde na familia na watoto. Then akirudi sasa, kama mambo atakuwa ameshakaa sawa, basi anaweza kunguruma tena. Lakini kwa sasa hivi na nyie Mike, na nyie bwana, Nyinyi shida yenu ndio hiyo.
Kwa hiyo kumfuata hata kwake.
Yaani nyie kama watu wazuri vile.
Nyie shida yenu bwana. Yaani nyie ndio wale hata mtu kwenye ajali mnaenda kumuuliza bwana hivi imekuwaje kwaje umetokaje tokaje?
Unajisikiaje?
Ehe, ndio mnachokifanya. Sasa ndugu zangu, na nyie muwe na huruma. Pamoja kwamba mnakimbiza content, lakini mtuonee huruma. Kuna muda tuna hali mbaya. Mtupe space kidogo tuweze kureflect. Lakini yote ya yote tunaombea kheri Simba Sports Club wakae sawa na inshallah watakaa sawa.
Basi mimi tumalize salamu za chukuchuku tutamtumia siku nyingine. Hussein Masanza anamaliza hivyo kuelekea mchezo wao wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Young Africans Sports Club ambao utapigwa tarehe 14 katika dimba la CCM Kirumba. Tumezungumza naye mengi na bila shaka umejifunza kitu katika kile ambacho tumezungumza naye. Naitwa Jado, waweza niita mtaalam Aljadaziz Ali Shentembo. Hii ni Ayoma Media na hapa Mwanza tunaripotia kutokea hapa. Tukutakie tu utazamaji mema vipindi vyote vinavyoendelea Ayoma Media na kuwa karibu na sisi, kwani kuna mengi mazuri utayapata kutokea huku Mwanza.